Championship ameweza kutua Simba, lakini tumemwona Dibla Fernandez Mavambo, mchezaji bora kabisa mwenye quality ya hali ya juu, sasa amekuja kusajiliwa na klabu ya Simba. Sajili kama za kina Awesu Ali Awesu, Valentin Nouma, Steven Desse Mukwala, lakini unazungumzia Yusufu Kagoma na wachezaji kama kina Abdulrazak Hamza, sasa wametua ndani ya klabu ya Simba na benchi bora la ufundi limetengenezwa la kuimarisha Simba na wao. Yes, umeona hata hatujafika nusu msimu tayari Simba imeanza kurejesha makali yale ambayo kila mwana Simba alitamani kuiona Simba yake katika ubora huu. Tumshukuru sana wana Simba Mohamed Dewji Mo, na tutamlinda kwa nguvu zote na tutamlinda kwa wivu mkubwa mno, asisogelewe kama malikia. Na wale wote ambao wanamshambulia Mohamed Dewji Mo, sisi tutadili nao. Sisi mashabiki na wanachama tumesema mateso sasa basi, kulia kupokezana na furaha ni kupokezana. Tumelia sana kwa muda mrefu, zaidi ya miaka mitatu sasa. Tajiri amerejea rasmi na kweli tumeona usajili uliofanyika kiwango hiki cha bilioni 7 ni usajili ambao una thamani ya klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Kwa ni rai yangu kwa wanachama wangu, wanachama wa klabu ya Simba wenzangu, tudumishe umoja na ushirikiano ambao upo ndani ya klabu ya Simba. Hapa nyuma tumepitia mazingira magumu, kukawa kuna makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza kuanzia kwenye kadhia ya wanachama wetu wa klabu ya Simba, mashabiki mpaka kwenye uongozi, lakini yale makundi yamevunjwa. Sasa Simba tunaongea neno moja, tunaongea kauli moja, kama Simba nguvu moja. Tudumishe umoja na mshikamano ili Simba yetu iweze kupata mafanikio. Tuwape sapoti viongozi wetu wa klabu ya Simba, tushirikiane na wachezaji wetu wa klabu ya Simba, tujitokeze kwenye viwanja mbalimbali ambapo klabu yetu ya Simba inashiriki kuweza kuipa sapoti ndani ya Tanzania bara na nje ya Tanzania bara, ili tuweze kuwapa nguvu na hatimaye tupate mafanikio pamoja. Malengo ambayo tunayo ni makubwa, kadhia au kazi ambayo tunao mbele yetu kama klabu ni kubwa, na wana Simba tupo tayari kushirikiana na uongozi na wachezaji waliopo kuwapa support kwa moja nyingine ili waweze kufikia mafanikio haya ambao tunayafanya. Kwa hiyo lilikuwa ni hilo kuhusiana na klabu ya Simba. Kwa hiyo wanachama wenzangu, kuanzia matawi, tuache makundi makundi, tuache minongono, tushirikiane kama matawi. Simba VIPA tuko pale, na Simba VIPA tutakuwa na special launch maalum kwa ajili ya kutambulisha ofisi maalum ya Simba VIPA ambayo itakuwa ni Magomeni pale Mikumi wiki mbili hizi zinazokuja. Kuna mambo yanawekwa sana na uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya hiyo special launch. Tutawaita waandishi wa habari, tutawashirikisha, tutakuwa tuna media zaidi ya 30 pale ambazo zitakuwa ziko live siku hiyo kwa ajili ya kuibariki ofisi mpya ya Simba VIPA ambayo itakuwa na mipango mikubwa ya kuisaidia klabu yetu ya Simba kupiga hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo baada ya hayo nichukue nafasi hii kuambia tena mashabiki wa Simba, siku ya Jumamosi pia tutakuwa tuna mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao utachezwa pale uwanja wa KMC, uwanja ambao uko hapa Mwenge. Tunawahitaji wana Simba mjitokeze kwa wingi kuja kushabikia klabu yenu ya Simba na hatimaye tuweze kufanikiwa. Tunawakaribisha tena kwenye Mo App, mdownload, mashabiki wa soka Yanga, Simba, Azam, Namungo, Lipuli, Kagera, Pamba na wengineo. Na application ya Mo TV app inapatikana Play Store, application ambayo itakuwa na habari zote bila kubagua habari. Sisi kwetu ukituletea habari, sisi tunakulipa na wewe sote tunakulinda. Hakuna atakayejua nani katuletea habari. Tutakulipa hela na sisi tunakulinda. Kwa kusema hayo, nimalize kusema kwamba ninayo furaha kubwa kuwatambulisha rasmi kwa application ya Mo TV ambayo inapatikana Play Store hivi sasa, itakuwa live kuanzia sasa, na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa ndio mkurugenzi wa hiyo application. Nipo na safu kubwa ya utendaji wangu, watakuwa wengi. James Shekali moja wapo ya waratibu ambao tutakuwa naye katika hiyo media. Ni kijana mpambanaji, anajua vitu vingi, tampa nafasi ya Samuel dakika 2. Lakini pia niwatambulishe pia kampuni kubwa ya Tecno kwa upande wa accessories inaitwa Tecno IoT, ambayo ni mmoja wa wadhamini wangu kwenye media yangu. Wadhamini hawa sio tu wanahusika na uuzaji wa vifaa vya simu, wanahusika pia kuuza laptop, earbuds, lakini charger za simu, smartwatch, power bank. Kampuni ya Tecno hawa hapa Tecno Accessories ndio kampuni ambayo inadhamini application ya Mo App, lakini pia Mo TV, lakini pia na Mo Media kwa jumla. Tupo nao kwa business partnership.
Ndio kampuni ambayo kwa sasa inaongoza nchini Tanzania kwa accessories za simu, manake unazungumzia earphone, earbuds, smartwatch, lakini pia laptops, MacBooks pia zinauzwa kupitia kampuni hii. Naombeni mniunge mkono ndugu zangu, jambo hili liende. Mimi ni mdau mwenzenu wa tasnia hii ya habari, lakini pia niushukuru uongozi wa Global Company Limited au Global Publishers kupitia manager, General Manager Mrisho, mzee wetu huyu amekuwa akitulea kwenye misingi mikubwa, meneja ambaye amenipa platform kubwa, lakini pia venue ambayo inafanyika hapa ni mamlaka yake. Kwa hiyo tumpe maua yake meneja Mrisho, lakini pia nimshukuru bosi wetu, bosi Saleh Ali Jembe. Amekuwa mimi ni role model wangu tangu mimi nakuwa nasoma na mwonaga Saleh Jembe kwa tasnia ya michezo, na ni mtu ambaye alinifanya nikaacha udaktari kutibu watu nikahamia kwenye masuala ya media. Saleh Ali Jembe ni mtu ambaye alinifanya niingie kwenye tasnia ya kuchambua mpira, kutaka kujua nini maana ya habari, ipi habari, ipi sio habari. Ni mtu ambaye amekuwa akiniinspire sana since day one. Ndio yeye amenishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya media. Without Saleh Jembe nisingeingia. Nilikuwa nikiishi na msoma kwenye magazeti enzi hizo, magazeti yalikuwa yakizalishwa na Global Publishers, nikimuona kwenye TV na radio na nafarijika kumuona. Kwa hiyo nimshukuru Saleh Jembe ambaye pia amekuwa ni kioo cha waandishi wa habari wengi ambao mko hapa na mkufunzi wa waandishi wa habari wengi hapa. Na yeye ndio ambaye alikuwa akiniambia mimi nilikuwa kuna habari, kuna wakati fulani nilikuwa nakiposti habari sio sahihi, Saleh Jembe alikuwa asiti kunipigia simu, bana, hiyo habari usiposti, si hajakaa kiweredi. Kwa nini hajakaa kiweredi? Anaambia kuna 1 2 3,